Kuna mtu ana jina linaanza na M. Kwenu ni nani?
Dada yangu Mwajuma.
Mwajuma. Ni nani wako?
Dada yangu. Dada yangu.
Kaka, dadako?
Dada yangu Mwajuma.
Dadako Mwajuma. Mbona wote mmepigwa wote, kwa nini? Kwa hiyo unaona ya kawaida tu.
Sio kawaida tena nikafika huku.
Ndio maana umekuja kuhitaji msaada. Msaada upo kama utajikubali. Utajikubali Mtu mwingine amekuja kwa ajili ana shida ya.
sana.
Ile shida ikiisha basi anajua na tatizo limeisha.
Tuko kwa nia hiyo.
Naona hapo napata mwenzio afa kukimbia
sana.
Naona watoto
mmoja.
Naona watoto hawa lakini mama mbalimbali. Kuna mmoja ulimkataa. Walimwengu jamani. Tena sio wawili tu. Yupo na dada yako mwingine kama mdogo wako kwako. Yaani mambo yake hayaeleweki mpaka mwizi anaibaiba vitu, mashutumu, malaumu, jamani huyu huyu.
Sawa, yupo.
Yupo eh? Pigie makofi Bwana Yesu. Huu ugomvi ulikuwaga wa familia na wazazi wenu. Sawa? Ulikuwa ugomvi wa na familia na wazazi wenu. Kwa hiyo walikuwa wameacha vitu kama vile mlikuwa mnaenda kwenye kutambika, walikuwa wanaenda wanafanya nini, lakini mambo bado hayaeleweki. Sasa leo wewe utakuja kubeba na kujitambua. Ukijielewa wewe utakwenda kufungua na wenzio. Huumi wala una tatizo lolote. Bwana Yesu, naingiza uzima ndani yake tangu sasa. Kapokea uzima toka utosini mpaka unyayoni na kumweka huru katika jina la Yesu Kristo. Pokea uzima. Kimbia mpaka pale. Jamani, wagonjwa wanakimbia.
Amen. Yes.
Wagonjwa wanakimbia.
Hapana.
Wanakimbia wagonjwa.
Hapana, wakimbia.
Piga makofi.
Huyo ni mzima.
Kisogole, tunavyokuona sivyo ulivyo. Naamini?
Ndio.
Sivyo ulivyo.
Ndio.
Kuna vitu ambavyo vinakuumiza.
Ndio.
Lakini hujui chanzo chake ni nini.
Ndio.
Naona kwanza, pili, tatu, hii ikakupiga piga chenga, tupia pembeni.
Ndio.
Naona tena una akili nyingine tena. Kisogole, ukiwa na mtu una huruma sana mpaka zinakuzidia kipimo.
Ndio.
Baadaye unakuja kwa majeraha kwako.
Ndio.
Unaanza kujilaumu.
Ndio.
Lakini kulikuwa kama kuna ushindani fulani.
Ndio.
Kuna ushindani fulani.
Ndio.
Kwenye maeneo fulani hivi.
Ndio.
Naona mtu anakwendea kwa mganga anakufunga kabisa.
Ndio.
Anakuambia pesa utapata nini lakini hutatumia jinsi inavyotakiwa.
Ndio.
Fedha ulizopoteza kwa watu ni nyingi kulikoni ya vitu vyako ulivyotenda wewe kwenye maisha yako.
Ndio.
Na wale watu sasa wanakucheka.
Ndio.
Wanasema alikuwa anajidai, sasa kiko wapi? Mbona aendelei? Mbona hapigi hatua? Mbona jamani, kuendelea ni kila siku tunataka tupige hatua eh? Hata Balesa pale ukienda atakwambia bado nina shida, ninatamani niwe na kitu fulani, natamani niwe na kitu fulani, si ndio eh? Ndio vitu ambavyo vinatusaidia kuweza kuzidi kusonga kwenye maisha yetu. Huyu D D D au E, D au E ni nani?
Kakaangu.
Kakako. Yuko wapi? Yuko Iringa.
Ndio.
Yaani unayopitia wewe ana afadhali kuliko ni yeye.
Ndio.
Wakati fulani mnakaa mpaka mnajadiliana, mnasema huyu mtu ana akili gani mkubwa, lakini mbona kidogo hatumuelewi?
Ni kweli.
Wamechezea familia yenu. Lakini leo, sema leo. Sema leo.
Leo.
Sema leo.
Leo leo.
Piga makofi na
Yes, leo.
Nyumbani kwenu kijijini mmejenga nyumba moja iko hivi. Nyingine ikaja hivi.
Ndio.
Huku mbele kama kuna barabara.
Ndio.
Alafu pale barabarani ukivuka ng'ambo yake kidogo kama kuna kimlima hivi.
Ndio.
Kuna mtu anaishi karibu na kile kimlima, ni nani?
Huyo ni jirani yetu.
Jirani yenu.
Ndio.
Nimemwoneje huko? Na watu hawamsimlii vizuri.
Ndio, ndio.
Ndio anayeharibu maisha yenu nyinyi.
Pakana mipaka.
Mmepakana mipaka. Piga makofi. Leo,
leo, leo, leo, leo, leo.
Kivumbi na jasho.
Leo, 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 leo. Yes.
Haleluya.
Amen.
Wakafunga vitu vyenu kama kwenye, yani naona kama vile baraka zenu, nyota zenu zimefungwa pale. Kwa hiyo kila mnachokwenda kufanya wala hamjawa hivyo, na hakuna mvivu wa kazi.
Ndio.
Naona kuna dada yenu mmoja anaishi na mtu anaachana naye.
Huyu yupo huku Dar es Salaam ndio.
Piga makofi.
Amen.
Hata wewe naona darasa la kwanza, unakwenda darasa la pili. Nimekwambia darasa la tatu ulikuwa umelianza ukashtuka. Una bahati wewe ungeingia kwenye mtego, usingetoka. Sababu kwanza wao wale kwao wachawi.
Sana.
Kwa hiyo walikuwa wanataka wakuingize, wakufilisi, yani wakumalize kabisa.